Mkazi wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, Joyce Joseph ameiomba serikali pamoja na Wasamaria wema wamsaidie msaada wa hali na mali ili aweze kupata matibabu kutokana na gharama kubwa, ambapo anaugua ugonjwa wa saratani ya ngozi unaokabili kwa muda wa miaka 10 sasa. Fuatana na simulizi hii.
Joyce Joseph ni mkazi wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, anayesumbuliwa na maradhi ya kansa ya ngozi kwa muda wa miaka 10 sasa, na anaishi na msamaria mwema Paskazia Hilia, mkazi wa Kisesa.
Nilikutana na Joyce kwenye daladala, nilikuwa natoka mjini. Joyce alikuwa anaumwa. Kila anaingia kwenye daladala, akimsogelea tu anashuka kwenye daladala.
Paskazia Hilia anaeleza mazingira ya Joyce na kutaja kilichomsukuma kuishi naye na kuweka wazi jitihada anazofanya kuokoa maisha ya kijana huyu.
Nikamuuliza, wewe dada, mbona uko hivi? Alafu watu wanakukimbia. Akasema, mimi na tatizo, unisikie hata wewe hapo ulipo. Mimi natoa harufu kichwani na uvimbe, wewe unatoa hadi wadudu. Nikamwambia sasa kwa nini usifanye utaratibu wa kwenda hospitali? Akaniambia hapa sasa hivi nimetoka hospitali na dokta ameniambia anahitaji anifanyie operation kwenye uvimbe wautoe. Nikamwambia ni lini? Akasema hivi mwezi wa 4 tarehe 1 natakiwa nifanyie operation, lakini sina pa kukaa. Hivi sasa natoka hapa naenda Kisesa. Lakini nakaa guest. Lakini nikiwa sina hela wananitoleaga vitu vyangu nje. Nikamwambia sasa utaishije? Akasema nashangaa sasa, na nikishafanyia operation sina hata wa kunihudumia.
Hapa nikataka kujua kulikoni Joyce anaishi na msamaria mwema na si wazazi wake. Nikataka kujua pia anavyopambana kuhakikisha anapata matibabu.
Kitu ambacho mpaka nikaamua kumsaidia kukaa naye, aliniambia yeye aliokotwa. Sijui ni mama yake, sijui ni nani aliyemtupa, anasema alitupwa kwenye mto. Msamaria mwema akamuokota. Hana wazazi na wala hana ndugu. Ndio maana nikaamua kumsaidia kukaa naye. Lakini sijawahi mtu kuona tofauti na ndugu zangu mimi au rafiki zangu mimi wamekuja kumsalimia Joyce. Sijawahi.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Na hapa Joyce anasimulia matatizo ambayo anaendelea kukumbana nayo tangu aanze kuugua ugonjwa wa kansa.
Tatizo limenianza wakati niko darasa la 5. Ulianzia upele wa tetekuwanga, baadaye ukapona ule upele wa tetekuwanga, ndio ikatokea sasa hii hali. Katika kwanza sasa kupambana pambana, nimepambana, nikawa nimeanza kwenda hospitali, nimeenda hospitali, nimechukua vipimo. Tatizo limejulikana kwamba hivi ni kansa ya ngozi.
Sema kwamba ulipokuwa darasa la 5 uliona maupele kama tetekuwanga.
Ulianzia huu mkononi huu. Upele nikawa nawashwa ule wa kutoa maji. Baadaye nikaenda hospitali, nimeenda hospitali ndio akaniambia tetekuwanga, nikapewa dawa, nikawa nimetumia, nikawa nimepona. Ule upele wa tetekuwanga ulivyopona, baada ya kupona ule upele ikatokea sasa hii hali, na hii hali ilikuja kwa kasi. Basi ilivyokuja kwa kasi, pale nilipookotwa mimi ambapo nafahamu kwamba hivi hapa ndo nyumbani kwetu, ina maana pale tena wakanikataa, wakaniambia nitoke. Na hapo nitoke sijui nakoenda niende wapi. Kwa kwenye daladala nikakutana na mama mmoja hivi akaniita, Joyce, nikageuka hivi nyuma. Katika naye sasa historia si alikuwa anaifahamu. Basi akaniambia twende kakae kwangu.
Swala la unyanyapaa nalo halijabaki nyuma. Joyce na Hilia wanasimulia mtazamo wa jamii anayoishi nayo hapo Kisesa dhidi yake.
Hey, jamii kwa kweli nashukuru tu Mungu kwa sababu alinipa roho ngumu. Kwa sababu alinipa roho ngumu na roho ya uvumilivu. Kwa sababu kama kunyanyapaliwa mimi yani ni kila siku. Ni mimi tu. Yani nashindwa hata nielezeje. Kunyanyapaliwa mimi na mtu mwingine unaweza ukakutana naye kabisa akakimbia. Mwingine labda hata kama umekaa tu hivi kwenye daladala siti ziko labda mbili mbili. Yaani anataka hawezi kukaa pale, anataka nikae mwenyewe mwenyewe. Kwa sababu huwa najisikia vibaya, lakini unamshukuru tu Mungu kwa sababu na mimi sikumpigia simu kwamba Mungu niletee hiki na hiki na hiki na kihitaji. Hapana. Ni yeye mwenyewe ndio aliye Amua kwamba niwe hivi na basi namshukuru tu.
Unakuta kwa mtu mwingine unaweza ukaenda kumwambia kwamba nataka hela ya matibabu, akajua ni uongo, akajua labda huyu anataka hela ya matumizi ya nini, kumbe ni kweli hela inahitajika hospitali, matibabu yake ni gharama kubwa sana. Ninawashukuru wanaojitoa kwa moyo wote kumsaidia huyu binti. Hasemi uongo, hata akija kukuomba wewe, ukiwa na 500 mpe, ukiwa na 1000 mpe, iweze kumsaidia, sababu hana pa kushika. Na mimi mwenyewe nimemchukua, lakini sina uwezo wa kuweza kumtibu kwa gharama kubwa hizo.
Nini wito wa mama mlezi huyu na Joyce kwa jamii?
Matibabu ya Joyce ni makubwa. Kwa operation mpaka akatoke hospitali ni zaidi ya milioni 1 na kitu. Tiba hiyo ya kansa, zile dawa, sindano, ukisema uende kabisa in deep, sindano moja 500,000. Bado mpaka upate vipimo. Vipimo na vyenyewe ni bei kubwa, gharama kubwa. Ninaomba jamii, ninaomba serikali kama itaguswa na huyu binti imsaidie, hata bima ya afya tu ikipatikana, matibabu yoyote kama watajitolea hata kwa hela, hata kwa bima ya afya, tutashukuru. Kukaa naye sio tatizo. Kipata 200 kanunua dagaa nakula, siku zinaenda. Na yeye aonekane basi mtu katika watu, kwamba ana watu, ana ndugu katika jamii.
Hiyo miaka 10 iliyopita nimepambana kweli. Sasa hivi tunaingia zaidi ya miaka 10 sasa tunaanza labda 11. Kwa kweli nimepambana. Mimi nilikuwa namuomba tu baba yetu mheshimiwa mtetezi wa wanyonge, Rais John Pombe Magufuli, na mimi jamani aweze kuniona, na mimi ni mnyonge. Lakini unakuta yani mwingine anaweza kusema kwamba hivi mnyonge, sio mnyonge, lakini mimi ndo mnyonge kabisa, ambaye nina uhitaji kabisa tena, ambayo unajua afya hainunuliwi. Yani labda bora uwe mnyonge ukiwa hauna labda chakula hauumwi, lakini ukiwa mnyonge halafu huku tena unaumwa, yani hapo vitu viwili vinakuwa vinakusumbua. Mimi nilikuwa namuomba tu baba yetu mheshimiwa John Pombe Magufuli na mimi aniweze kuniona katika jicho la huruma.
Sasa basi, ni wito kwa wasamaria wema kujitoa kwa hali na mali kumsaidia Joyce kupitia namba ya simu 0745 17 38 00 ambayo ni namba ya simu yake halali. Ama kweli hujafa hujaumbika. Joyce Joseph anatakiwa kwenda Bugando na zimebakia siku 3 za kuweza kupata matibabu ambayo yatatoa taswira ya ugonjwa wake ili aweze kupona. Kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina hakina la ziada kutoka hapa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza. Na mimi ni Moses Matthew.